Yes, mtazamaji wa AVmediatz, na leo tumekutana na dancer official kabisa wa Marioo, anaitwa Chino. Mzee wangu ni aje?
Shwari bro.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mzee wangu sasa hivi wewe ni unapoa.
Si unajua bro, kupoa muhimu, afu iko dabuni kabisa kitambo, yani watu tunapenda kupendeza. Kama wewe mwenyewe mtu mbaya unajijua kabisa.
Shukrani.
Asante sana.
Nataka tuanzie hapa kwenye cheni mzee wangu, hii cheni gharama gani? Maana unanitisha mzee wangu.
Amna hizi cheni hizi mbwembwe tu bro, gharama za kawaida tu. Ila ni mazawadi hizi. Hiyo ni tabla za JUX. Nilimwambia kipindi kwa SN, nikamwambia bro unavyorudi rudia na zawadi, ndo akanipatia hii. Yeah, kwa sijajua gharama zake kabisa.
Naona bongo hii hamna.
Hamna, zipo. Zipo watu si unajua bongo lazima wanachovya chovya, hakuna kitu wanakishindwaga bongo. Si unajua?
Hivi sasa hivi ile jina la Chino na thamani ambayo unapewa na mtaa au thamani ambayo unapewa na mablaza kama kina JUX au kina Marioo, unaona inaendana na the way ulivyo?
Yeah, naona inaendana. Na sio mimi tu. Karibia dancers wote sasa hivi wanapewa thamani ambayo inahitajika. Yeah, ukiwa tu unafanya vizuri, unajua mipaka. Unajua kuna mtu anapokupa nafasi, usije ukamchukulia labda unamweza sana, wewe unajua sana vitu vingi, si unanielewa? So unapopata nafasi unaitumia vizuri kwa kuwa na nidhamu, mtu ataendelea kusupport tu. Sasa ila ukijifanya wewe na umepewa nafasi unajiona tena ndio umemaliza, unaweza kumletea blaza ujuaji au dharau, inakuwa sio kitu kizuri. Yeah.
Mzee wangu, mimi jana nimeona usiku unatizi kwamba umenunua chuma. Kila mtu akakupongeza, nimepita kwenye page yako pale, comment zikawa ni nyingi, mastaa kibao wamekupongeza kwenye hilo. Kwanza hongera kwanza.
Asante sana bro, asante sana.
Ni safari ambayo imekuchukua muda gani mpaka kutimiza ndoto yako au moja ya ndoto yako?
Kitu chochote lazima kiwe muda mrefu. Nadhani ndoto ambazo kila binadamu anazo na ni muda mrefu, ila tu imefikia wakati Mwenyezi Mungu kwamba alishapanga, japokuwa sio kitu ambacho kinakuja bahati nasibu. Ni wewe mwenyewe akili yako, unavyofanya kazi yako, unavyotengeneza plani zako na kumuomba Mwenyezi Mungu. Wakati unapofika unakamilisha. Kama hivi chuma tunao sasa hivi, hatupati shida tena.
Kwa hiyo tukitaka kwenda makidimbwi, mawapi mawapi sasa hivi muda wote.
Wewe mwenyewe unaona chuma inavyoruhusu bro, chuma inaruhusu kabisa, yani chuma imewamba, chuma yenyewe tunaondoka kama upepo, iko silence muda wote sasa hivi. Yeah.
Jana nimepitia comment za mastaa ambao wamejaribu kucomment pale, zote zilikuwa zinaongea positive point. Kwako iliongea nini?
Mimi nadhani cha kwanza watu wameona, na nashukuru hata nyinyi media kabisa mshaona kwamba mimi nafanyaga vitu vikubwa kila siku na vya kitofauti vikubwa sana ambavyo vinaleta mabadiliko, ila mnakuwaga mnachelewa tu kugundua. Hata nilipotoa nyimbo yangu ya kwanza, media zote zikaanza kuposti nini, nikiwa kama dancer, yani kile kile ambacho nilichokuwa nakiongea kilianza kufanyiwa kazi. Sasa hivi ukiangalia kila dancer anatoa nyimbo, anaendelea na mambo yake. Lakini mimi ndo nilikuwa nafanya. Mimi pia ndo nimehangaika kuleta heshima. Msanii pia awe anajua kwamba dancer pia ana muhimu. Dancer anaweza kumsikiliza. Dancer pia anaweza akawa na mchango wa mawazo au kuchangia kitu cha maendeleo katika kitu chake au vipi bwana. Lakini zamani ilikuwa dancer ni mtu ambaye wa mwisho, hana umuhimu sana, ana umuhimu tu kidogo. Japokuwa Brother Diamond naye alijitahidi sana kutengeneza, lakini mimi pia nimejitahidi kwamba isiwe kule tu, hata kwa wasanii wengine wajue dancer ni mtu muhimu sana ambaye anaweza akaplay tofauti na kucheza tu, akaplay sehemu zingine tofauti, akashauri, akafanya nini na vitu vikafanikisha. So jana mmeona wasanii ambao wananipenda, wananisupport. Hata katika show zangu nikiwa nafanya waga wasanii wote wanasimama. Sema tu uwaga hamjawahi kufuatilia, yani hamjawahi kuonaga. Hata show yangu nilioifanya Tabata ilijaza, ndio show ya kwanza madansa tumeandaa, ikajaza mpaka Alikiba alikuja, wasanii karibia wengi walikuja kulijaa, na hatukuwa wasanii na hatukutangaza kuhusu wasanii, tulitangaza sisi wenyewe kwamba tuna show yetu kwa mara ya kwanza kwa Dar. So vitu waga navifanya vikubwa vingi mara nyingi tusema na imani wakati. Nachoshukuru mradi napata show, napata hela, basi hiyo ndio inatosha. Jamii na imenipokea. Kwa nyinyi mpo kila siku. Kama hivi limeonekana hili, litaonekana kesho, mtaendelea. Ukifika wakati na nyinyi wa kupush, mtaendelea kupush zaidi. Ila nashukuru pia mnapush sana.
Hivi hiyo inaongea nini kwako? Ni kwa sababu unakaa vizuri na wasanii? Ni kwa sababu labda Chino ni densa mkali kuliko madensa wote, au ni kwa sababu Chino Kuna vitu anatumia ndio maana wasanii wanamkimbilia.
Hamna bwana, kwa sababu ukisema madensa wakali, madensa wakali ni wako wengi sana. Mimi sio msema mimi mkali kuliko madensa wote. Madensa wote sisi wakali, na ndio maana unaona tunapata kazi, na hata nikipata kazi mimi nakuwa na wenzangu. Ina maana ningekuwa mkali ningecheza mimi, wengine wasiwepo. So wote tunafanya vizuri, ila kinachosababisha haya yote ni ukaribu. Kwanza kipaji, ukaribu, nidhamu. Mimi sijai kufeki mtu kumpenda. Mtu nikiwa simpendi, nikimwona meushu, siwezi kuwa karibu naye. Waga siweki karibu naye. Ila mtu ambaye yuko fresh na muonao brother, hata kama asiposaidia mimi nikiona anasaidia madansa wengine. Mfano kama brother Kusa akatoa madansa kutoka Kigoma, kawachukulia nyumba kule anaishi nao. Ni kitu ambacho mimi ndo nakifeel nakipenda. Mimi mwenyewe nimeacha nyumba yangu niliyoachia madogo wanakaa madansa. Nimeenda kupanga sehemu nyingine nimeacha madogo. Kwa hiyo napenda katika tasnia yetu pia tupate thamani, watu watuthamini, kwa sababu hatukuwa na mtu ambaye anaweza akatupambania, akatuongelea kwamba madensa wanatakiwa wafanye hivi. Madensa sasa hivi hata serikalini umeona haijawahi kuongelekaga vitu hivi, ushanielewa? So napoona mtu tu anajitolea na thamini, nakuwa navutiwa sana, ndio maana unaniona nakuwa karibu na wasanii tofauti tofauti, kwa sababu ni watu ambao mimi nawapenda. Mimi niko real, siko fake, na yani nakuwaga na true love kabisa, na nawaheshimu. Sijawahi kuvuka mipaka ya mtu yoyote kusema labda huyu zombie na muweza ni mdharau, au huyu mtu huyu sio dancer, huyu mtu huyu sio mtangazaji tu ni mdharau. Nadhani wewe mwenyewe unajua sio mtu wa design hii, na unaona nikifanya kitu wasanii wanakuwa wana support kwa asilimia zote. Ni kitu kigumu bro, unafanya mziki na wao wanafanya mziki lakini unasapotiwa wewe. Ni kitu kigumu sana, lakini mimi wananisupport kwa sababu ya heshima. Wanajua siwezi kuvunja heshima siku yoyote. So nawaheshimu sana. Yeah.
Jana kwenye ujumbe wako ambao uliushusha pale Instagram ulikuwa ni mrefu sana. Miongoni mwa watu ambao ulijaribu kuwashukuru ni moja, ulimshukuru JUX, ulimshukuru Marioo, ulimshukuru mama yako. Hao watu ndo watu wamekupa nguvu kubwa ya wewe kufanikisha ile ambalo jambo ambalo umelifanikisha mpaka kununua gari.
Yeah, kwa sababu kufanikisha sio hela tu. Kuna mawazo, kuna hope, au sio bwana? Mtu anapokupa hope, anapokupa mawazo, anapokupa njia, anapokupa michongo, au sio bwana? So nilimzungumzia JUX kwa ajili ya njia hiyo kwamba alikuwa ni brother ambaye anatupa hope, anatupa mawazo, anatusupport, unashanielewa, yani hatukatishi tamaa, au sio? Na mtu kama yule ilikuwa si rahisi sisi kukaa na sisi kupiga story au kutushauri, ilikuwa si lazima kwake kwa sababu kashafanikiwa sana na ana marafiki kibao, mastaa wakubwa, kwa nini ametupa nafasi sisi? So hiyo ni heshima. Tukienda kwa upande wa Marioo, ni mtu ambaye pia akaongezea pia hadi hela, ni mtu ambaye ananisupport kila siku, niko naye ndugu yangu, hatujai kupingana. Mpaka anakuwa msanii bado anasupport kila kitu, yani ni brother, ni boss wangu, lakini kama ndugu yangu kabisa. Ushanielewa? Haya, ukizungumzia upande wa mamangu, mamangu pia ndio unajua mwenye mama waga wazazi ni watu ambao ni kipaumbele kuwaombea watoto wao katika kufanikiwa na kuongea nao kila siku bila kuchoka. Kwa hiyo mamangu ni mtu ambaye ananiombea sana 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 kila siku na anahangaika pia sana kwa ajili yake, au sio bwana? Kwa hiyo ilikuwa ni vyema naye nimshukuru kwa sababu yeye ni mtu ambaye kitambo kabla hata sijakutana na Brother JUX Marioo, yeye ndo aliomba mimi mpaka nikazaliwa nikawa hivi nikakuwa salama nikakutana na watu. Ni muhimu sana pia yeye
Hivi wanaosema JUX anavimba, maneno mawili au matatu, una maneno gani juu ya JUX? Kwa sababu uko naye karibu.
These people itakuwa ni is not good kwa sababu JUX unawezaje kumwambia kwamba analinga? Analinga kivipi? Sio mtu ambaye analinga. Sasa wewe mtu labda uko zako Kigoma au sio, yeye yuko pale, hujui kaaso vipi. Unataka kikuona akufuata yeye akusalimie, JUX anaweza kukufuata akusalimia bro. So labda pengine uwe mna mitikasi ambaye iko sawa na yeye au mnafanya mitikasi ya pamoja. Hapo utaona. Sasa huwezi kusema mtu analinga kati mtu yuko huko anafanya mitikasi yake. Binadamu wewe unajua Tanzania tulivyo bwana. Mimi mwenyewe kuna watu wananitukana, kuna siku tu na furaha zangu na watunza hata wadogo zangu hela hivyo akina SK. Utasikia usichezee hela, kumbuka ulipotoka. Sasa unajua kuna vitu nimejifunza mimi nilikuwa navionaga nikagundua kwamba kuna watu wengine sio kila kitu cha kukifuatilia, sio kila kitu cha kukifuatilia na kukiamini. So watu wengine wako tu kwa ajili ya kukutoa mudi, makusudi tu kuchangamsha. Yaani kila mtu anafanya anachojisikia yeye. Kwa Kwa sio watu wa kuwazingatia sana Tanzania. Mimi ninavyomuona Brother Jux ni mtu poa sana. Na liko wazi ukiangalia kina Marioo, kina ni mtu ambaye anaongea. Ukiwa kweli una talent aficha, sasa wewe ni mtu mzuri. Ingekuwa mtu mwingine dogo anamuona mkali, hataki kusema kama mkali, au sio bwana? Lakini yeye alikuwa anaongea Marioo ni mkali, na kweli ni mkali. Sasa hivi Marioo ni msanii mkubwa sana. Yeah.